Accompagner vision ya chef de l'État na tuaccompagner aussi viongozi wetu wa chama ya UDPS na tuaccompagner vision aussi ya viongozi wetu wa province ya Sud Kivu. Tuko mu kampeni ya maendeleo na amani. Élection ingali mbali, uchaguzi ingali mbali. Kwa sasa ni vita kwanza ya kimaendeleo.
Habari za wakati huu mtazamaji, popote ulipo, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Shalom katika jina la Bwana Yesu Kristo, na karibu tena siku ya leo. Hii ni Tukutane TV, chaneli yetu ambayo inapatikana mjini Baraka na studio zetu zingine zinapatikana huko mchini Marekani. Na hii leo nakukaribisha kufata kipindi cha siasa ya Mkongomani. Katika kipindi cha siasa ya Mkongomani siku ya leo tutakuwa na mwalikwa wetu mmoja ambaye ni mfanya siasa wa nchi ya DRC, hususa jimboni Kivu ya Kusini tarafani Fizi, aliyekuwa mbunge wa jimbo kunako uchaguzi uliopitika mwaka 2023. Na hivyo mtazamaji atakwenda kujieleza yeye mwenyewe, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani. Karibu.
Jambo sana.
Labda watazamaji wangependa kukufahamu, unaitwa nani?
Kwa majina ni Misanga Kanefu Benjamin, jeune visionnaire wa Fizi.
Naam, katika nyakati za uchaguzi uliopita ulionekana ni mmoja kati ya wabunge ambao walipata kugombea katika uchaguzi uliopita. Labda raia wa tarafa la Fizi wangependa kujua chochote kuhusu uwepo wako katika mji wa Baraka siku ya leo.
Bo, kufika yangu hapa Baraka kwa siku ya leo nilifika kwa sababu ya malengo mbili. Ya kwanza ilikuwa sababu ya kuprendre adhésion yangu mu chama tawala UDPS, na ya pili ilikuwa ni kwa sababu ya kuconsulter base yangu ya Baraka.
Naam, na labda baada ya kufanya adhésion kwenye chama tawala UDPS, neno gani ambalo unaweza kawaambia raia wako kulingana na adhésion yako ku UDPS?
Mie niko jeune visionnaire, je m'appelle jeune visionnaire na nilipenda UDPS kwa sababu kwa accompagner vision ya chef de l'État, na kama niliingia mu UDPS ni kwa sababu ya kupenda na kutaka maendeleo ya kwetu. Niko jeune visionnaire ambaye anahubiria kuhusu maendeleo na amani na maendeleo ya kudumu, na niliona chef de l'État Président Félix Antoine Tshisekedi iko na vision ya kufanya maendeleo tarafani Fizi na Kongo mzima, na ndio maana nilipenda niingie mu UDPS sababu tuaccompagner vision ya chef de l'État.
Labda raia watakuwa na matumaini gani au tegemezi gani baada ya wewe kufanya adhésion ku UDPS?
Raia baada ya mimi kufanya adhésion mu UDPS batategemea sasa mambo ambayo tutaongea, ambayo tutafanya na wakuu viongozi wa UDPS na ambayo viongozi wengine wa ngazi za juu ambao walianza na UDPS watatupatishia mipango mpya na njoo yenye tutatembelea, na baada ya wao kutupangilia tutainformer raia kama viongozi wa UDPS walitupangia mambo fulani na mambo fulani.
Kiongozi, labda uchaguzi ambao utakuja mwaka wa 2028, raia wangependa kufahamu, je, utakuwa kama mbunge ulivyokuwa au kuna mambo mengine ambayo umeyapanga siasa tofauti na ubunge?
Nawaza kama niko jeune visionnaire, vision ni maendeleo. Kwa sasa tuko mu kampeni ya maendeleo na amani. Hatuko ba jeune visionnaire sababu ya kuchaguliwa tu. Élection ingali mbali, uchaguzi ingali mbali. Kwa sasa ni vita kwanza ya kimaendeleo. Nawaza muda mwafaka ukifika tutaongelea juu ya mambo ya élection, lakini kwa sasa ni maendeleo kwanza.
Asante sana. Labda neno lako kwa raia wote wa tarafa la Fizi.
Neno langu kwa raia wa tarafa ya Fizi ni kusema kama tuendelee kutafuta maendeleo ya kwetu, tuendelee kutafuta amani ya kudumu na tuaccompagner vision ya chef de l'État na tuaccompagner aussi viongozi wetu wa chama ya UDPS na tuaccompagner vision aussi ya viongozi wetu wa province ya Sud Kivu.
Kiongozi, labda raia wangependa kufahamu leo umefanya adhésion ku UDPS. Hapo nyuma labda wangehitaji kufahamu ulikuwa mwanachama wa chama gani cha siasa mpaka ukabadilisha, na je, labda ulivyobadilisha raia wengine hawajakusukuma, hawajakushawishi kusema kwamba imekosea njia au?
Kwa sasa tuko na chama tawala na hiyo chama tawala njo sie wote tunapashwa kufata, sababu kuko tu chef moya Mkongo na ni président wa république.
Hatuko pale sababu ya kutafuta opposition au kwenda mu opposition. Tuko pale kwa sababu ya kuongea mambo ya maendeleo na kuunga mkono maendeleo, na ndio maana nilienda kuona kama sitabakia nje ya vision ya chef de l'État, inabidi niingie mu vision ya chef de l'État. Mimi nilikuwa mchama ambaye inaitiwa LP le Progressiste ya Samy Badibanga, na kwa sasa nilitoka naingia mu UDPS Tshisekedi.
Na asante sana mtazamaji, kama unavyoendelea kufata mazungumzo naye kiongozi mbunge Benjamin amesema kwamba inabidi viongozi wote wa serikali kuwepo chini ya chama cha UDPS, chama tawala, ili kupata kuendeleza maendeleo ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Hivyo inaombeka kwa watu wote kuungana kwa pamoja katika chama tawala kama alivyosema, ili kuendeleza ndoto za rais. Labda neno la mwisho kiongozi, kwa waongozi wengine au wanachama wengine ambao mpaka sasa bado hawajajiunga na UDPS, unaweza ukawaambia nini?
Kwa wanachama wengine au viongozi wengine wa chama ambao hawajajiunga na UDPS, ninaweza kuwaita kama wakuje tuadhérer mu UDPS na tuaccompagner vision ya chef de l'État, tuaccompagner aussi vision ya wagavana wetu, na kati ya wale wagavana kuko gouverneur wetu mtoto wa Fizi. Inabidi sisi wote tuungane kwa sababu tumuunge mtoto wetu mkono Excellence Jean-Jacques Elakano, sababu yeye ndo anabeba maono si ya chef de l'État, anabeba vision ya chef de l'État, na ndo kiongozi wetu sie bote wa Fizi kwa sasa, na iko mu UDPS. Inabidi sie bote tumuunge mkono na tuunge vision ya chef de l'État mkono. Kwa hiyo tunaita wengine wote ambao hawajajiunga bado na UDPS wakuja wafanye adhésion massive mu UDPS, sababu tuendeleshe gurudumu ya maendeleo mbele.